Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi samiul alim. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Alhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala ametukusanya tena katika vikao vyetu hivi ambavyo tumepangiana kukutana kila wiki, na tunapokutana ndani yake tunakumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Muomba Allah tabaraka wa taala al-Aliyul Kabir ajalie vikao vyetu hivi iwe katika mambo mema atakayojaza mzani zetu siku ya Kiyama, amin. Masiku ya nyuma iliyopita tulikumbushana kuhusiana na wajibu wa malezi ya wazazi kwa watoto wao. Kumbushana sasa wajibu wa watoto kwa wazazi wao. Yaqulu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Allah tabaraka wa taala kuonesha ukubwa na utukufu wa haki za wazazi kutoka kwa watoto wao, ameambatanisha ibada yake yeye Allah tabaraka wa taala pasi na kushirikishwa, kisha na kufanyiwa wema wazazi wawili. Na muabuduni Allah tabaraka wa taala, wala msimshirikishe na kitu chochote, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Na katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, na alikwisha hukumu Allah tabaraka wa taala ya kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye pekee na kufanyiwa wema wazazi wawili. Kwa hizi aya na nyingine mfano wa hizi zaonesha namna ambavyo Allah tabaraka wa taala ameitukuza mno haki ya wazazi wawili mpaka akaweka jirani baina ya kuabudiwa yeye na kutokushirikishwa na kitu chochote, kisha kufanyiwa wema wazazi wawili. Na bila ya shaka wazazi wawili ni baba na mama wa mtu, na mama Allah tabaraka wa taala amempa nafasi zaidi kuliko baba kutokana na ule udhaifu ambao waliupata wakati wa kuchukua ujauzito wa mtoto wake mpaka kumlea. Yaqulu tabaraka wa taala, wasaina linsana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wawili. Mwanzo wa hii aya Allah amewataja wote wazazi wawili kwamba tumemuhusia mwanadamu kumfanyia wema wazazi wawili, lakini baada yake akapambanua mzazi mmoja na akamwacha mwingine, akasema hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, amechukua ujauzito mama yake kwa unyonge juu ya unyonge, wafisaluhu fi amain, na kumlea mpaka kumwachisha ziwa kwa muda wa miaka miwili. Anishkur li wali walidaik, basi nishukuru mimi na washukuru wazazi wako wawili. Ilayya almasir, kwangu mimi ndiyo marejeo. Kwa Allah tabaraka wa taala amempambanua mama baada ya kuwataja wazazi wote wawili kwa ukubwa wa haki yake kutoka kwa mtoto wake kama ukimlinganisha na baba. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempa haki ya robo au tatu kati ya robo nne mama kabla ya baba. Alipokuja mtu akamuuliza kuhusiana ni nani ana haki zaidi kufanyiwa wema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ummuk, mama yako, kisha mama yako, kisha mama yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtaja mara tatu. Yule mtu alipouliza ni nani mwingine baada ya mama kwa mara ya nne, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia baba yako, kuonesha kwamba lau kama wema utaugawa katika makundi manne, basi makundi matatu yatamstahikia mama na kundi moja litamstahikia baba vile vile. Wala hili halipunguzi kitu juu ya haki au juu ya utukufu wa haki ya baba vile vile kutoka kwa watoto wake. Kumfanyia wema mama ni sababu vile vile ya mtu kufutiwa dhambi, kama alivyothibiti hayo alipokuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, adhnabtu dhanban kabiran, hakika mimi nimefanya dhambi kubwa sana. Fahal li min tauba, je, mimi naweza kupata tauba yoyote? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, hal laka min ummin, hivi je, wewe kuna mama aliyekuwa hai? Qala la, akasema hapana, mamangu alishakufa. Qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fahal laka min khala, je, unaye halo, kwa maana mama mkubwa, mama mdogo? Qala naam, yule mtu akajibu ndio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fabirraha, basi nenda ukamfanyie wema, kuonesha kwamba kule kufanya wema kwa mama kwapelekea mtu kufutiwa madhambi yake hata akiwa ni makubwa. Mfano wa huyo alienda kushtaki na kulalamika kwamba amefanya dhambi kubwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa vile khala ama mama mkubwa au mama mdogo anachukua nafasi ya mama, ndio maana huyu mtu alipojibu kwa mama yake alishafariki, kwa maana hayuko hai, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha kwenda kumfanyia wema huyo halo yake. Na kumfanyia wema mama ni wasia ambao pia Nabii Allah Isa alisema wakati pale alipotamkishwa na Allah tabaraka wa taala akiwa bado mdogo. Miongoni mwa aliyoyasema alisema, wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na katika aliyonihusia Mola wangu mlezi ni kumfanyia wema mama yangu, wala kumfanya mimi kuwa ni jeuri, jabari tena muovu. Kumfanyia wema mama katika asbabu vile vile za mtu kuingia peponi. Alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitokea Yemen, akija kwa nia ya kuja kupigana jihad na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ili aje apate kusuhubiana na Mtume Muhammad sallam na iwe sababu ya yeye kuingia peponi. Na Mtume Muhammad sallam hakumuuliza swali lolote, ila alimuuliza kwamba je, uko na mama yako? Na katika riwaya, je, uko na wazazi wako wawili? Yule mtu akamwambia ndiyo. Mtume Muhammad sallam akamwambia, rudi uende ukawafanyie wema wazazi wako hao wawili, kwa sababu pepo iko chini ya miguu yao miwili. Kwa huyu mtu aliyetoka Yemen kuja kupigana jihad na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kupata janna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamrudisha huko huko Yemen kwa kumwambia kwamba hicho ambacho umekuja kukifata pamoja nami umekiacha huko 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 ulikotokea, kuonesha kwamba kule kuwafanyia wema wazazi wawili pia ni asbab ya mtu kuingia janna. Kwa yule ambaye mama yake yuko hai mpaka kwenye hizi zama, ajue kwamba ana mlango wa kuingia janna, kwa maana kule kumfanyia wema yeye ni sababu kubwa na tukufu kabisa ya kuingia yeye janna. Unapozungumza na mama yako, zungumza naye maneno yaliyokuwa mazuri yanayoonyesha upole ndani yake, na vile vile upate sharaf, uone fahari pale ambapo unamhudumia, na vile vile isije ikakupa kiburi, ikawa sauti yako imenyanyuka juu kuliko sauti yake. Aba Huraira radhiallahu anhu, kuna siku alinadiwa na mama yake akamwita, ya Aba Huraira. Aba Huraira akajibu kwa sauti ya juu, kwa vile alikuwa mbali naye kidogo, bila kusudia, akamwambia labbaiki, nimekuitikia ewe mamangu. Kisha akakumbuka kwamba amerefusha sauti yake kuliko sauti ya mamake. Basi akaenda sokoni Aba Huraira akanunua watumwa wawili, kisha akawaacha huru ili iwe ni kafara kwa huo wema aliyoufanya, kwa ule uovu ambao anahisi amefanya wa kunyanyua sauti yake juu ya sauti ya mama. Na leo muda mwingine tunashuhudia kwamba waweza kuona mtu anazungumza na mamake, kisha wala usipambanue katika yale mazungumzo ni nani mtoto na ni nani mama. Na hasa muda mwingine wakina dada zetu wanapokuwa nao wameshakuwa, ndio huona kana kwamba wameshakuwa sawa na wazazi wao ama na mama zao, sauti zao huwa juu, na kile ambacho mtu hujisikia kumwambia mamake hapimi uzito anachosema, bali hutoa mdomoni mwake, huku asijali kwamba ni mara nyingi sana mamake alisha kesha usiku ili yeye apate kulala, na ni mara nyingi sana mamake alishakaa na njaa ili yeye apate kushiba, na ni mara nyingi sana mamake alipata udhia katika mavazi yake kwa sababu ya yale yanayompitikia mtoto wake bila yeye kujijua. Anapokuwa mbali na yeye, mama huwa hana amani mpaka afike amuone mtoto wake, na anapoumwa mtoto wake huwa yeye ndo huzuni yake, na anapopata siha na furaha, na yeye pia huwa ndiyo furaha yake. Haya yote muda mwingine mtoto akishakuwa mkubwa huwa ayasahau kwamba alimpitikia mamake wakati wa udogo wake. Kwa haipaswi mtu kunyanyua sauti yake juu ya mama yake. Na fadhila za mama bila shaka ahbabi ni nyingi mno sana, na kutokana na ufinyu wa muda wote wa muda wetu yatosha kuashiria yale ambayo tumeshazungumza. Lakini pia kwa upande wa baba naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemzungumzia kama vile ambavyo alishamzungumzia mama kwenye hadithi nyingine, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu ambayo mwanamume mmoja alienda kulalamika kuhusiana na babake, alienda kumlalamikia sahaba kuhusiana na babake ya kwamba babake alimsisitiza sana kuoa wakati bado hana mke, lakini baada ya kuoa pia babake hakumwacha kumsisitiza amwache mkewe. Alipolalamika hayo, yule sahaba akamwambia, mimi sio mwenye kukuamrisha kumwacha mkeo, wala siye mwenye kukuamrisha kumwasi babako, lakini mimi nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, baba ni mlango wa katikati ya janna, kwa ukitaka ubeze huo mlango au ukitaka uhifadhi. Kuonesha kwamba ule kumfanyia wema baba vile vile ni sababu kubwa ya mja kuingia janna. Baba ndiye ambaye kutoka asubuhi kwa ajili ya kutafuta tonge la maisha ya familia yake ama ya watoto wake, na yeye ndiye nguzo ya familia, hutaabika ili familia ipate raha, hupata maumivu pale familia yake inapopata kuumwa, na vile vile huzunika anapoona familia yake inapata tabu. Anapotoka asubuhi, hamu yake kubwa ni kuona kwamba familia yake imepata tonge la maisha, na cha mwanzo anachofikiria pale ambapo anapokosa mathalan kazi au kupunguzwa kazini au kufukuzwa, anachofikiria cha kwanza ni kuhusiana na watoto wake na familia yake. Yeye ndiye nguzo ya nyumba, huficha machofu yake na kuumwa kwake na tabu yake nyuma ya furaha ya watoto wake. Kwa hiyo kumfanyia wema ndiyo pia naye ikawa ni haki tukufu vile vile, ama ni wajibu mkubwa sana wa mtoto kumfanyia babake. Pamoja na haya yote ambayo wazee kupitia, bado waweza ona wazazi hukatwa maini yao na ule uasi ambao watoto wao huwafanyia, na hasa hasa Pale watoto wanapokuwa wameshakuwa wakubwa au wanapojiona labda wamepata nyadhifa na uongozi fulani, basi huona kwamba wale wazee hawana thamani juu yake, wala haki zao huenda labda ikawa zimepungua kwa sababu ya zile nyadhifa walizokuwa nazo. Kuwaasi wazazi wawili ni miongoni mwa makosa makubwa sana ambayo huharakishwa mno adhabu yake hapa hapa duniani kabla ya kufika akhira. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, ma min dhanbin, hakuna dhambi yoyote, ajdharu an yuajjila Allahu lisahibihi aluquba fi dunya, hakuna dhambi yoyote ambayo hiyo yastahiki Allah kuifanya haraka kwa anayefanya kumwadhibu hapa duniani, ma yudakhiruhu lahu fil akhirah, pamoja na adhabu kubwa aliyomwandalia huko akhira, min albaghi, kuliko dhulma, wa qati'ati rahim, na kukata koo, na kukata koo kukubwa kiasi gani kama utaacha kukata, kama utaacha kuzungumzia kuasi ama kuasi wazazi wawili, mama na baba. Kwa kule kuwaasi ni dhambi kubwa ambayo yapelekea Allah tabaraka wa taala kumharakishia mtu adhabu yake hapa hapa duniani, na pamoja na kwamba atapata adhabu kubwa huko akhira. Kuwaasi wazazi wawili ni sababu vile vile ya mtu kufanyiwa dhiki riski yake. Kwenye hizi zama watu wengi wanalalamika ugumu wa riski na ufinyu wake, na unakuta mambo yamekuwa magumu, pamoja na kwamba mapirika na shughuli za watu zimekuwa nyingi mno kuliko kile ambacho wanakimbilia. Muda mwingine ukiangalia ni kwa sababu ya wao kuwaasi wazazi wao wawili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja kwamba sababu za mtu kufanyiwa wepesi na kubarikiwa kwenye riski yake ni pamoja na kuwafanyia wema wazazi wawili au kuunga koo. Na kuunga koo kwa mwanzo, kama nilivyowaambia, mtu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Kwa hiyo miongoni mwa asbabu ambazo pia zapelekea watu kupata dhiki ya riski na kuwa magumu mambo yao ni kule kuwaasi wazazi wao wawili. Kwa yule ambaye wazazi wake wawili bado wako hai, ajue bado ana hazina tukufu sana, na kwa sababu wao uwepo wao na kuwafanyia wema wao ni sababu ya wao kuingia janna. Kumfanyia wema mama na kumfanyia wema baba wakiwa hai, basi hizo ni sababu za mtu kuingia janna. Na maana yake wanapoondoka hizo sababu mbili huwa itakuwa zimeondoka vile vile, pamoja na kwamba kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala huenda ikawa zimebaki ya sababu nyingine za mtu kuingia janna, lakini hizi sababu ambazo ni kubwa na tukufu itakuwa huwa zimeshaondoka. Allah tabaraka wa taala ameamrisha wazazi wanapokuwa watu wazima, mtu achunge zaidi haki zao kuliko vile ambavyo wakiwa bado hawajakuwa watu wazima. Allah tabaraka wa taala amekataza kusema hata neno la uf wanapokuwa wazazi wameshafika watu wazima, kwa sababu ya ule udhaifu wao na kwa sababu ya utukufu wa haki zao. Kwa ile hata neno a kumwambia mzazi anapokuwa ameshafikia utu uzima, hilo jambo la tosha kuwa ni sababu ya kumfanyia uasi. Kwa ni lazima mtu ajichunge, na anapoumwa mzazi wake basi awe na fahari ya kumhudumia, asimame nyuma ya kichwa chake, na anapokuwa mbali naye akithirishe basi kuwasiliana naye na amwambie na aonyeshe shauku ya kukutana naye. Ahbabi, wazazi wanakufa haiwi mwisho wa watoto kuwafanyia wema. Wema wa wazazi waendelea, iwe wako hai, iwe wameshakufa. Kuna mtu alienda kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba je, kuna wema wowote uliobakia baada ya wazazi wake kufa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, na kisha akamtajia vipengele ambavyo aweza fanya ikawa ni wema anaowafanyia wazazi wao. Akamtajia Kuombea dua, kuwaombea msamaha, kutekeleza ahadi zao, kuunga udugu ambao hauungwi ila kwa wao, na kuwafanyia istighfar na kuwatolea sadaqa na kuwatolea sadaqati. Kwa wema wa wazazi hausiti kwa kufa kwao, bali waendelea wakiwa hai au wakiwa wamekufa. Na ile tafsiri ya msemo ambao wasemwa kwa Kiswahili kwamba kuzaa si kupata, kupata ni majaliwa, wathibiti zaidi pale ambapo huwa mtu ameshafikiwa, wazazi wake wameshafariki, kisha ikawa yapita siku hawakumbuki kwa kuwaombea dua. Huyo ndiyo hasa msemo utathibiti kwa mzazi wake kwamba kuzaa si kupata, kupata ni majaliwa. Kwa yule ambaye amezaa akapata ni yule ambaye ikawa mzee, ni yule mzee ambaye ameshatangulia mbele ya haki, kisha ikawa watoto wake wanamkumbuka kila siku kwa dua, kwa sababu kule watoto kuwakumbuka wazazi wao kwa dua ni ishara ya wema wao, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba anapokufa mwanadamu katika amali zake isipokuwa mambo matatu, moja kati ya mambo matatu sallam akataja kwamba au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema ambaye atamuombea dua. Kwa hiyo yule ambaye mzazi wake ameshatangulia mbele ya haki, kisha ikawa yamaliza siku bila ya kumkumbuka kwa dua, basi huyo ni ishara ya upungufu wa wema wake. Na yule ambaye atakuwa amewafikishwa kuwaombea dua wazazi wake baada ya kufa kila siku, basi hiyo ni ishara juu ya wema wake. Amuombe Allah tabaraka wa taala amtakabalie, kisha amthibitishe. Kwa hao ni machache habari yanayohusiana na wajibu wa wazazi kwa watoto, wajibu wa watoto kwa wazazi wao. Amuomba Allah tabaraka wa taala al-aliyyil kabir awahifadhi wazazi waliokuwa hai, kama ambavyo vile Allah tabaraka anamuomba awarehemu na wasamee madhambi yao wale wazazi waliokwisha tangulia. Naomba nifikie hapo. Masabatu fa Allah makhtatu fa min nafsi astaghfirullah li wa lakum, kama kuna nyongeza yoyote.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh Saidi. Nafikiri kwa hatuna nyongeza na kulingana na mazingira yalivyo leo, nadhani tutosheke hapo. Tutaendelea wiki ijayo kama kutakuwa na maswali yoyote ile, maana leo wiki kidogo ngumu kidogo inshallah. Subhanaka Allah.
Shukran. Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhan.